Nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, na mimi Mungu amenitia nguvu. Nilikuwa nimehangaika na dadangu akiwa mgonjwa mpaka dadangu akaniacha na nikamweka salama. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji alisimama na mimi kwa maombi. Nashukuru kwa waombezi wale ambao tunakutana hapa siku ya Jumatano walinisaidia kwa maombi. Nashukuru hata kwa washirika ambao walinikosa walinisaidia kwa maombi nikaweza kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Si rahisi, ilikuwa ni vigumu, yaani hupati hata muda wa kuomba, wapendwa, nilikuwa sina, lakini yale maombi mlikuwa mnaniombea, hayo maombi ndio yalinisimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tena nashukuru kwa maombi ambayo nilikuwa nakuja Jumatano kuja kuomba hapa na Ijumaa, hayo maombi yalinitia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ilifika wakati siwezi kuomba kwa ajili ya ile huduma, mchana na usiku hulali, lakini nashukuru Mungu yale maombi yenu yalinitia nguvu, na leo nikarudi ndani ya kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, maana amenilinda kote nilikopitia katika hizo shughuli na hata katika safari ambayo nimesafiri, Baba Mungu akanisaidia nikarudi nikiwa msalama. Jamani, namshukuru Mungu. Sina cha kuwapa wale ambao wamenisaidia katika maombi, bali Mungu tu awazidishie maombi, Mungu awazidishie neema ili tuzidi kuombeana. Na wakati umepata nafasi ya kuomba, ndugu yangu, njoo uombe, maana kuna siku hutaomba. Yale maombi ambayo utakuwa umeomba yatakuwa akiba siku moja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusijifunge na ng'ombe, Bwana na shamba. Ukipata muda, wewe njoo uingie maombi uombe. Kuna siku hutaomba kama vile mimi nilikuta. Sikuomba, nimeshirika na hayo, lakini yale maombi nilikuwa nimeomba yalinisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo machache, Mungu wa baraka na wabariki.
Bwana Yesu kaso. Bwana kaso nadi. Bakundwa ba Bwana na mlogo kwa bundo kwa Bwana. Bwana kaso nadi. Ikansa na mlogo kwa bundo kwa Bwana. Bwana kaso nadi. Bwana nako huba. Atendo na pwelwa Bwana. Tarehe hii wanifikisha lukundo lwake. Maana kulala chenu muno walumilia kusina tino muno walumilia. Bwana Yesu kaso. Abya poilwa nu Bwana bakundwa na wanpoya lololi sena kabi na poilwa malombi. Geteteloge bandu bakililwa bakundwa bakililwa mnasimilo bandi. Pastor mnasimilo zaidi na zaidi. Kwa kundumia badumiki wa Mulungu na vikataka kushirika kwapo bakundwa. Bwana Yesu kaso. Na babana benu. Mulungu woko aha bakundwa. Mulungu woko aha Bwana Yesu kaso. Oko kililwa Bwana Yesu kaso. Wapende kuhunga. Bendacha buha bakundwa na bonde lola na wapo bafungu. Umuhoyo aho atadejeshia aoicho uko kuoneke. Na huko funguka putu bakuli. Ofunguka kwa huko wa Bwana. Ela kwa sendikili bakundwa Bwana Yesu kaso. Nichi kisima chemichi. Naloli bakundwa Mulungu loneke ndigi. Hata unanda holota abe ndikona ndigi. Ai babitile Mulungu. Babikimbilie Mulungu. Bwana Yesu kaso. Ubuna do kimbilia Mulungu lakini tamase nanga ndo msekeni talia. Bwana Yesu kaso. Ema bia mponya nde ngolo na mwana bia bona. Bashirika ba Mulungu bila kondi. Zesunguka. Zesunguka nyano Bwana. Hata njana luko mzimwene. Bakunda sikoni mwiche msipapo buhabo ba Mulungu. Nana icho kasande chaha. Eni ngiana ha baba mwanua. Bwana Yesu kaso. Ubundi mehedishi baba mwoko nyaha ubwanura. Bwana nyamba bani sana ba Mulungu kweli. Na sana Mulungu anipinde bakundwa. Nende konye bakundwa. Atabia manyaga matumike naga nyuma jisija kamkaka mkono mwa soma soma. Lakini nende kangola hawasi. Yasindimika. Vutu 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 kwa wa mwana kwa bakundwa. Bwana Yesu kaso. Lakini dada nasimloma. Kande kangolo nalonga kupitia ngolo. Nanga gonda kose putu. Bana tari ababada be. Atanya kwa kansa ina lazima. Ubwato bwa sisi tena nyengena uwalucha lakini ubwache. Elo bwa kasukulu buno kuno ubunge ubuno ichi kilindo acha ndo mbi. Ela ubunge bakundwa atangabia kwa na malabu. Yepo kakitu simama kwa kuboneke Bwana Yesu kaso. Watoka sonadi. Ubwata nachi hata mzibona mponyeka kwa pasi. Musewichi. Lakini navyo kwa kuvuka kwa huko kwa Bwana. Maana ni mgeni no chashi. Bwana Yesu kaso.
Wala Mulungu nokwe. Mulungu abyentala kuno byentala. Baba Yesu Kristo. Ikanisa hikasibu. Pastor nasimbulwa abashirika bake. Bete pastor nasimbulwa. Natwana Bwana. Ye.
Bwana Yesu kaso sana. Huyu ni mama mzazi. Okay, babangu ni mzee Matolo. Bwana Yesu kaso sana. Na funya chapter kwa kula wanifikisha. Najua imemgharimu Mungu. Bwana Yesu kaso sana. Nilikuwa Nairobi. So mtumishi wa Mulungu oko ukinikumbuka kwa malombi, so ogorelo hali rambe nilikuwa na dadangu. Alikuwa mgonjwa sana, alikuwa kazi. So vile alikuwa mgonjwa aliacha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni attack mbaya sana. Bwana Yesu kaso sana. Kwa ago malombi mtumishi mkumbuke nago ofike mzini. Bwana Yesu kaso sana. Nilikuwa kazi, nika break hiyo kazi kwa sababu yake. Bwana Yesu kaso sana. Ili nimshughulikie. Bwana Yesu kaso sana. Juu odekani Mungu hatuselima. Bwana Yesu kaso sana. So defike mzinyi, mtumishi alikuja kwa maombi mpaka nyumbani, akamwona, akamwangalia, lakini sasa hii hali yake iko vizuri. Bwana Yesu kaso sana. So nashukuru kwa ajili ya hiki kanisa. Najua si bahati mbaya, haijalishi. Okay, ni naweza sema kwamba kuna vita. Bwana Yesu kaso sana. Vita kwangu ni vikali sana. Mtumishi, kama kweli unaniombea na unayaona, uniombee sana. Bwana Yesu kaso sana. Nikuona vita vigirie. Najua nilikuwa kazi, nimekwambia nilibreak kazi. Ningekuwa niko Garissa sasa hii. Bwana Yesu kaso sana. Lakini siko kazi. Bwana Yesu kaso sana. So mtumishi kuzidi kunilombia, nimefanya sales and marketing, ni kazi kubwa sana. Ni watu wengi wananihitaji. Bwana Yesu kaso sana. Najua nimeacha gap mahali, lakini nikirudi kazi najua nita accomplish what God has planned for me. Bwana Yesu kaso sana. Ni vengi veko vikinikabia simu nikabeleza akana media vikanizera tu vanile kwa wakati. Bwana Yesu kaso sana. Lakini kwa kazi nitarudi. Bwana Yesu kaso sana. Ingawaje kuna vita. So kama oh huduma kunilombia nilombie sana kwa ajili ya hivyo vita, hata kama hiyo safari ni kuyanga kunilombie sana. Bwana Yesu kaso sana. Sister yangu sasa hali yake iko vizuri, najua atarudi kazi. Bwana Yesu kaso sana. We are young, si ati sisi ni wazee. So tunafaa kutumikia kanisa, tunafaa kutumikia pia vile tumesoma, tunafaa kutumikia hizo kazi. Bwana Yesu kaso sana. Na yeye pia amesoma, kuna kazi amesomea, so ako na career. So ukasika ni career mzito sana ambayo job Mulungu umnekie wasiga gapu kalimo kushughulikia. Bwana Yesu kaso sana. So nashukuru kwa ubu kukula wanireda na pia kwa hapa washirika wamezidi kucha nyumbani vikidi kumbuka kwa malombi. Bwana Yesu kaso sana. So mzidi kujilombia hapo tu niko ni mzera. Bwana Yesu kaso sana. Maombi ya kwa huyu mzee Matolo. Bwana Yesu kaso sana. Pamoja na wanawake mzidi kujilombia. Ni wana biko town. So bamu ndebe makufika amzinyi. Lakini kujiri ya kwa malombi gamsenyu ninaamini ya kwamba watafika. Bwana Yesu kaso sana. So vikumbukeni sana kwa malombi.
Amen. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Siku ya leo namshukuru Mungu amekuwa mwema. Ile siku niliyoingoja nashukuru Mungu imefika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa kwa vijana. Nilisema ya kwamba leo nataka kuzungumza na vijana. Haleluya. Na ni leo. Ikifika saa 8 tukutane Mgamboni. Unajua siku ya leo ninayo furaha, ama tuseme mwezi wa 5, ninayo furaha kwa mambo mengi zaidi. Mimi nilizaliwa mwezi wa 5. Mke wangu alizaliwa mwezi wa 5.
Amen.
Firstborn wangu alizaliwa mwezi wa 5.
Amen.
Kuimba nilianza mwezi wa 5.
Amen.
Kubatizwa nilibatizwa mwezi wa 5.
Amen.
Gerezani nilitoka mwezi wa 5. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Usione eti nilitoka tu mwenyewe nikaamua kupanga siku kama ya leo nitoke pale Mgamboni niongee na watu. Ni Mungu mwenyewe aliniongelesha na akaniambia, Thiong'o, unazunguka kila siku ukitangazia watu wengine kampeni zao, mbona mimi usinitangazie kampeni yangu? Na nimekupatia sauti ya kuongea na kuimba.
Amen.
Kwa hivyo leo nitaimba mpaka nihakikishe nimechoka.
Amen.
Na kile Mungu amenipatia niwapatie wale ndugu zangu. Kwa hivyo nyote ninawaalika.
Amen.
Usije ukakosa.
Amen.
Maana kuna neema na baraka. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mwimbaji, ninapoondoka duniani nitakuwa nimeacha impact gani kwa yule ambaye alikuwa ananisikiza?
Amen.
Wakati ndio huu umefika, na mimi niache kitu kwa wale wanaonisikiza. Maana siwezi kuwa ninaweka ninio kwa YouTube, kwa mitandao, watu wananifuata wengi, alafu mahali nimetoka niko tu, sitaambia mtu chochote akapata kufunguliwa. Wengine wanaenda wanafunguliwa huko nje, alafu wangu wale nyumbani wamebaki wamefungwa tu, wako na vipawa lakini wako pale. Kwa sababu kipindi kidogo pia na nyuma. Vile Mungu ameniambia nifanye lile ambalo nitafanya leo. Nina uhakika Kirirwa pia haitabaki ya kawaida, maana jina lenye nitabeba sitabeba madhabahu ya mahali pengine. Madhabahu ni haya ambayo nitayatangaza, na nina uhakika Mgamboni mtakuja kusikia kuna kitu kimefanyika tofauti. Kama ni waimbaji wale wamefungwa na maadui, nina uhakika hizo kamba zinaenda kukatika leo. Haleluya. Kuna huduma nyingi hapa, nyingi sana. Kama ni praise and worship wako hapa wengi sana.
Amen.
Hebu enda kuide shikari kwa mdomo kumsikire nyimbe kwake wakagosha pilau. Kusikire sejua babora. Alafu katika kazi yake tena na nyuma ndio kuje kufanya kazi ya Mungu. Ni wakati ni sasa. Usipotoka ukafanya kazi ya Mungu, sio nimekuambia ile shida utapata, utajua mwenyewe. Mtumikie Mungu na Mungu atakubariki. Wazaniona hivi leo nikitembea na miguu, lakini kesho ukiona maisha yangu yakianza kupanda utashika, kwani matozi ni vipi? Wabatumia ki? Waidie bana, wabonyere bana. Lakini ni kwa sababu nawe kwenye kazi kwa lugha mkundo na watu. Amen. Barikiwa sana Mungu asifiwe. Kanibona nafuma labda ndajitayarisha.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa jina naitwa Stephen Kogole, nimeokoka. Jumapili kashangaa wageni wanakuja ili kanisa. Kweli ili kanisa linapendwa na wageni, kwanza waheshimiwa. Wakati aliitwa na gift mchango, mwingine kaniita kanipatia 50. Walipoingia kwa gari, ule mheshimiwa keti hapa mbele kwa gari kanipatia 100 nende nywe soda. Lakini msimuone wivu. Hata wewe unabarikiwa mpaka ushangae na baraka za Mungu. Nikaenda hapa kwa Msamuli kakosa, nilikuwa nipate ile soda moja kubwa. Mungu nisikie hata nikiwa, lakini nilipata ile ndogo na mengine ya plastiki ile 50 nikapata nikanywa na kiperio. Sadaka shilingi 20 na lakini sikupata nafasi, kaenda kwa mwangu, kulikuwa jirani bibi ya Masaka Dishan, kabidi nikaa huko tukabarikiwa, tunamwagwana, kaona washirika, kumbe ushirika ulipangwa na Mungu. Kaa kadogo tonga kupita, kumbe kule kuna baraka za Bwana na zinaendelea. Nashukuru maana kuna wengine wanasema kujituma. Ni kweli vile natuma na wengine wazee mchukue hatua mjitume, vijana mchukue hatua mjitume, watoto mchukue hatua na mjitume. Nimefikia hapo.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kweli nilitumwa na nikatumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mara ya pili ni kanisa linitume. Zamu hii ya kwanza nimetumwa na mchungaji, lakini zamu nyingine kanisa linitume. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Basi pale Ushindi Baptist Land ni Ushindi Baptist Land waliwasalimia sana. Haleluya. Ni wachache, lakini kwa maabudu na kuimba anga ikafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Tamani sote tuwe. Kwa hivyo walinipa salamu nyingi sana, nimepeana na Bwana wa baraka awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fulgence Mwakazi, mtoto wa Gladys Giriama. Niliamua kuleta zawadi katika madhabahu. Hiyo kitu ilinigusa kwa moyo wangu, lakini hizo zawadi ilileta hitilafu, but nitazishughulikia. Zawadi zenyewe kwa picha niko nazo.
Haleluya. Amen. Tulia, tuliza boli. Mungu ni mwema na kila wakati.
Hizi hapa ndo zawadi.
Tuone kwa niaba yenu.
Hizi ndo zawadi ambayo nilileta katika madhabahu, ili nikirudi mji wa Mombasa nijue baraka za hapa zitanifuata popote niendapo. Mama, naomba uniombee kwa hizi zawadi. Asante sana.
Haleluya. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Amen. Kwa hivyo ningependa ku appreciate wale wote wametoka hapa mbele kwa kutoa ushuhuda. Haleluya. Tumeona vile Mungu anafanya, watu wako na imani. Sasa ningekuomba wakati huu uweze kuinua imani yako. Haleluya. Alafu kwa kuamini hivyo tu ufuate haya maneno, eh? Sawa, eh? Neko nabeya Mulungu kukumanya. Heri nikae na nguma na nibonye mabaa. Kama kuhuria sasa aitende boss. Neko nabeya na oho Mulungu. Na nikae na nguma na nibonye mabaa. Amen. Ningekuomba usimame wakati chakula kiko around the corner. Mungu ametuandalia kabisa. Alafu waimbaji, ningeomba muje hapa mbele, tutatupatia maabudu, alafu mchungaji atachukua nafasi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kuna neno ambayo dada alikuwa ametoa, dada ile pale. Inasema hivi, wacha nilisome Mhubiri 3:1. Inasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, Wakati wa kuwa, wakati wa kuwa mbili, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Hilo ndio neno ambalo Bwana alipa. Bwana awabariki sana.
Yesu, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Kama ni mazuri kwa Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu mchana wa siku ya leo. Asante Mtakatifu. Asante Yesu.
Uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana, uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Mama hata baba wanaweza kunikataa, marafiki nao wanaweza nigeuka. Mara kwa mara maadui wanizunguka, nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi. Umeahidi, umeahidi ewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nimeahidi, umeahidi ewe Bwana, uniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tuko kanisani. Hebu angalia mwenzako mwambie njoo. Hebu regesha mawazo yako katika nyumba ya Bwana. Regesha mawazo yako nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lilinipita kidogo, wacha niseme. Amen. Unajua wakati uko kanisani, hii ni nyumba ya Bwana. Hii ni nyumba na ni nyumba ya Mungu aliye hai. Na Bwana anasema kwamba Mungu anaujua moyo wako na anauchunguza. Na yeye peke yake ndo anajua moyo wako. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua moyo wako. Lakini naomba kanisa, mambo mengine tusiyachukuliege midhaa, haswa haya madhabahu. Kuna kitendo kilifanyika juzi na Bwana akakasirika. Haleluya. Huenda utaniuliza, ukitaka kuniuliza njoo uniulize. Haya madhabahu ni ya Mungu. Na wakati unaingia pale kwa mlango tayari Mungu anajua. Na wakati unaabudu tayari Mungu anajua. Haleluya. Na kwa sababu Mungu anajua moyo wako, usije hapa ku please anybody. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani juzi nilisikitika, nikasema kwani nini inaendelea? Lakini nataka kusema kwamba Mungu atusaidie kanisa.
Tufunguke macho ya kiroho na tuweze kuona vyema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mahali hapa na atahudumia aliye tayari kuhudumia. Hata kuforce akuhudumie, hata kuforce akuponye. Yeye ni mweza wa yote, anaweza kufanya lolote, lakini mpaka umkaribishe, mpaka ufungue moyo wako, mpaka ujiconnect na Mungu. Bwana Yesu kaso. Haleluya. Tunataka tumwite Mungu hapa kabla ya mtumishi kuja hapa. Amen. Kama mnataka mpoeshwe, mnataka mwekwe katika level ambayo Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda kazi kubwa hapa na Mungu anakupenda wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigiwa simu juzi Thursday. Nataka usimame kwa sababu nataka usimame. Hiyo simu ilinisikitisha na nikamwambia Bwana asante, lakini kwa sababu Bwana unanipenda. Nimeongea kwa sababu labda wengine hawatakuwa Friday. Nikapigiwa simu na mtumishi ambaye simjui, na vile anaongea ni mtu watu mkubwa, yani ni mzee kwa umri. Haleluya. Akanipigia simu, ilikuwa ni saa 10, saa 9:30, saa 10 kasorobo. Akanipigia simu akaniita aliniita mwanangu, mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwitika, na nilipomwitika aliniambia yeye ni mhuduma na ni mtumishi na anaomba sana, lakini wakati anaomba anaombea Mgamboni, anaona mwanamke anasimamishwa kwa wakati mwingi sana. Yaani akiomba maombi yake anaonyeshwa mama, na huyo mama amezungukwa na vita vikali, na huyo mama ako na mambo yani anawazia mabaya. Lakini sasa akapewa namba zangu, sijui nani alimpa, sikumuuliza, lakini akaniambia Mungu akusaidie mama, Mungu amekuinua hapo Mgamboni kwa ajili ya watu wa Mgamboni, lakini vita vyako ni vikali, vita vyako ni vibaya, wawindwa mpaka na watumishi wanataka kukumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo baba anatoka Mwangi, alisema atakuja hapa, lakini cha ajabu alichoniambia wakati alikuwa anaomba, anasema vita vyangu vingine vinasababishwa na washirika, na washirika wamefungua milango ya adui kunipata, lakini wamenikuta niko juu, hawataniona. Lakini kuna connection ambazo watu wa hapa kanisani, alisema atakuja mwenyewe. Akaniambia, mama, vita vyako, lakini Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Ameona utumishi wameshika visu, watu wameshika silaha mbalimbali, lakini wakati wanataka kuniattack hawanioni mahali niko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusemaje? Wakristo wa Kirirwa, hebu simameni na maombi, niombeeni. Shetani anataka kwamba niondoe, kwa sababu ninasaidia watu wengi na nawasaidia tu bure. Haleluya. Nikaambiwa majina mengi tu, lakini najua Bwana yeye ni mwaminifu na niko na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza, nilikuwa niende mahali leo na utaniuliza kwa nini sijaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa leo niwe Paranga, lakini nikasikia pana, usiende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu kaso. Hii huduma Wakirirwa wengine mmeichukua tu hivyo, lakini akaniambia hapa, hii madhabahu watu wengi watakuja wapone hapa. Anasema watu watatoka hata nje na waje hapa niwaombee. Na nikasikia ndani mwangu Nibebe huo mzigo wa maombi. Bwana Yesu kaso, Bwana Yesu kaso. Kwa hivyo niko hapa na najua Mungu ni mwaminifu. Na tumeambia kwamba tuombe, nilombe. Wewe ambaye unatamani kuomba, omba. Amen. Wewe ambaye unatamani kumlilia Mungu, njoo mlilie Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sikuwa na Mungu leo hii singekuwa hapa. Bwana ukaso. Lakini ninajua Mungu ninayeabudu. Najua Mungu aliyeniita na najua Mungu aliye mwaminifu. Clip ya nani ya Matozi imeenda viral. Nimepigiwa simu nyingi. Naambia kwamba huyu kijana unamjua, amekutaja jina lako hapo. Nikamwambia ni mtoto wangu na yuko madhabahuni. Hivyo watu wengi wanajua leo nitakuwa mlangoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ukaso. Yaani penda madhabahu yako na uyaombee. Nimesimama kuomba na nimesimama kujitolea kwa ajili ya kuomba. Amen. Na najua Mungu hata kama uko hapa haujatendewa, ninaamini utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu atakuja hapa, atakuja hapa mwenyewe aseme mambo yake mwenyewe. Maanake huwa mnaniambia ninatumwa ndio nije niseme. Sasa atakuja mwenyewe. Huyo baba atakuwa, ndugu mtumishi atakuja mwenyewe. Amesema nataka nije mwenyewe hapo. Na naomba kama uko hapa, huwa yaani mambo mengine unaongea ambayo yako kinyume, tafadhali acha. Acha tu. Amen. Acha tu. Si nimetangulia kusema nimepigiwa simu hivi. Bwana Ukasi. Mungu ni mwaminifu. Tusifu kidogo, mwalike mnenaji. Piga makofi yako vizuri.
Na utukufu wako Bwana uwe juu ya maisha yake. Nasi Bwana tusaidie kulisikia neno lako, maanake Bwana umetufundisha asubuhi mambo makubwa ya ajabu. Na hivyo Bwana Yesu, kupitia kwa neno hili Bwana likaweze kupata nafasi Bwana ya udongo mzuri, ili Bwana Yesu ukapate kutufanyia kazi, na neno hili Bwana likazae sana mtakatifu, ili Bwana tuweze kuwa salama. Asante, maanake Bwana wewe ni Mungu wetu na ni msaada wetu wa karibu. Pokea sifa, pokea utukufu, na mtu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga, piga, piga makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante, asante, asante. Karibu mtumishi wa Bwana.